Bomoa bomoa iliyotekelezwa katika mtaa wa Kariobangi North mwezi jana na kuacha zaidi ya familia 7,000 bila makao imewacha waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i na wengine taabani. Hii ni baada ya wakili tajika Dr. John Khaminwa kuelekea mahakamani akiitaka mahakama kutumia kifungu cha 6 cha katiba na kuwabandua Matiang'i, waziri wa maji Sicily Kariuki, waziri wa ardhi Farida Karoney, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kushtakiwa kwa kupuuzilia agizo la mahakama kila uchao. Khaminwa pia akimshtaki Matiang'i kwa kukosa kuwaonya maafisa wa polisi dhidi ya kutumia nguvu dhidi ya kiasi wakati wa COVID-19. Mwenzake Sicily Kariuki ambaye pia ni waziri wa maji akishtakiwa kivyake kwa kuunga mkono ubomozi katika mtaa wa Kariobangi North. Koti ikiambiwa kuwa Sicily hakuwasaidia wananchi hao hohehahe wakati wa ubomozi. Huku waziri wa ardhi Farida Karoney akikumbwa na dhoruba ya kuunga mkono ubomozi kuendelea wakati wa korona na kupuuzilia wakati wa janga hilo. Huku hayo yakijiri, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki akishtakiwa pia kivyake kwa kukosa kuheshimu agizo la mahakama na pia kusuasua kushauri maafisa wakuu wa serikali dhidi ya kutoheshimu agizo la mahakama. Mwingine ambaye huenda akafurushwa kutoka ofisini ni Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai, ambaye pia wakili Khaminwa anasema hakukataza maafisa wake dhidi ya kushuhudia ubomozi mtaa wa Kariobangi. Lennox Sengre, Runinga K24, Wikendi.